Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kutoka Marekani bana kumjibu bwana mkubwa Aslay pamoja na mashabiki ambao wanazungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba wao wanazo video za bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa anafanya yake bana na mlembo ambaye ana trend na kujizolea umaarufu mkubwa sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kusema kwamba yeye ndiye aliyeshiriki kwenye hiyo video na bwana mkubwa Aslay Isihaka bana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mijadala mingi sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Licha ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bana, mwanadada Mange Kimambi amemjibu bwana mkubwa Aslay na hao mashabiki ambao wanasema kwamba wao wana hizo video za bwana mkubwa Aslay Isihaka, kwa maana kwamba kabla ya yeye mwanadada Mange Kimambi kuzipost hizo video wao wanazo, na kudai ya kwamba watu watoe pesa ili wauziwe hizi video na wao hao watu ambao wanadai ya kwamba hizo video wanazo bwana. Sasa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi bana, siku ya leo amewasanua wale mashabiki pamoja na bwana mkubwa Aslay juu hiki ambacho kinaendelea. Kwanza alianza na bwana mkubwa Aslay Isihaka na kusema kwamba kwa yale maneno ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka nimeyasikia, na ili kumthibitishia haya mambo ni kweli hapo, basi asubiri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uishe, nitaiposti video kila mtu ataiona na yeye mwenyewe pia ataiona. Ikumbuke kwamba bwana mkubwa Aslay Isihaka bana siku ya juzi alifanya interview na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kuzungumza kwamba yeye mwenyewe anashangaa na kucheka kutokana na video ambayo wanasema ni yeye ambaye ameshiriki kwenye hiyo video, ambayo aliscreenshot tu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mshiriki ni bwana mkubwa Aslay Isihaka kwenye hiyo video, lakini yeye anashangaa kwamba hakuwahi kufanya chochote juu ya hayo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo huenda ikawa labda copy ya Aslay, na kucheka kusema kwamba sidhani kama hiyo video ipo, amekuwa ni mtu ambaye labda anajitafutia tu kipato na kunitengenezea umaarufu ambao hauna maana kwa upande wangu, na kutoboa siri kusema kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya mwanadada Aslay Isihaka kumsingizia bwana mkubwa Aslay ya kwamba amecheza hiyo video ni kwamba bwana, kulikuwa kuna story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba bwana mkubwa Aslay Isihaka ilitakiwa asainiwe kwa record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na dili hilo bwana mpaka hivi sasa unaambiwa kwamba lina asilimia 80 mpaka hivi sasa kukamilika. Sasa mwanadada Mange Kimambi tunafahamu kwamba na Wasafi bana wamekuwa ni chui na paka. Sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni mmiliki wa Wasafi, kwa hiyo alimtaka bwana mkubwa Aslay Isihaka asiwe mmoja wa wasanii kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na yeye mwanadada Mange Kimambi kuwa na uadui na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mwanadada Mange Kimambi alichomwambia bwana mkubwa Aslay Isihaka imeonekana kama vile Aslay amekipinga hivi na yeye kukubali kusainiwa kwa record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni kwa ajili ya kumpa support ndugu yetu mkubwa Fella ambaye ni moja ya manager bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo bwana mkubwa Aslay Isihaka bana alitusanua kusema kwamba baada ya haya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye Aslay anataka kusainiwa kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, mwanadada Mange Kimambi alimfuata inbox yake ya Instagram na kumwambia kwamba endapo kama ataconfirm kusainiwa kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, basi atavujisha video zake ambazo amecheza na huyu mdada, ambapo yeye mwenyewe afahamu kama ni kweli alishawahi kucheza au imekuwa vipi, kwa sababu imekuwa ni kwamba bwana dada Mange Kimambi akiwatuma wadada waende kushiriki mapenzi na wasanii, alafu baadaye amekuwa akiwapa hizi CCTV camera katika swala zima la kuweza kurekodi matukio ambayo hata wewe mwenyewe msanii unakuwa hauwezi kuona kinachoendelea. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaendelea huenda kawa ni kweli bwana mkubwa Aslay Isihaka afahamu hiki ambacho kinaendelea, lakini huenda kawa mwanadada Mange Kimambi kama anavyofanya kuwatuma madada waweze kushiriki, uweze kushiriki nao tendo la ndoa, na badala yake wanakuwa na record hizo video kama alivyofanyia mwanadada Gigy Money na bwana mkubwa Chuma kwa Chuma. Ndio kitu ambacho kinaendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio hicho ambacho huenda bwana mkubwa Aslay Isihaka bana amefanyiwa na huyu mdada, alafu video zake zimeenda kuuzwa kwa mwanadada Mange Kimambi, na ndio maana ana jeuri ya kumtishia bwana mkubwa Aslay Isihaka, japokuwa yeye mwenyewe Aslay anasema kwamba hajawahi kufanya hicho kitu na mwanadada yeyote. Huenda ikawa labda kwa hiko ambacho kinaendelea labda ni hayo ambayo yanaendelea kwa mwanadada Mange Kimambi, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo alizungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka na kumwambia mwanadada Mange Kimambi ya kwamba Mange Kimambi alikuwa anamtaka yeye Aslay asainiwe kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na yeye mwanadada Mange Kimambi kuwa na uadui na Wasafi, na ndio maana amekuwa akipiga sana vita. Kwa hiyo kwa sasa hivi dili la Bwana mkubwa Aslay Isihaka na Wasafi bana limetimia kwa asilimia 80, na ndio maana mwanadada Mange Kimambi ametishia kuvujisha hizo video za bwana mkubwa Aslay Isihaka, lengo na nia kutomtaka bwana mkubwa Aslay Isihaka awe chini ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni adui yake wa muda mrefu sana. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imepelekea au kusababisha mambo haya kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini sababu ya pili ya mwanadada Mange Kimambi ambaye ameizungumza ni wale mashabiki ambao wanasema kwamba wana hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka na kuwataka watu walipe pesa ili waweze kuuziwa hizo video. Na Mange Kimambi bwana anawasanua wale ambao wanauza hizo video za bwana mkubwa Aslay Isihaka na kusema kwamba hakuna mtu yeyote Tanzania mwenye video ya Aslay Isihaka, video ya Aslay Isihaka ninayo mimi tu peke yangu. Na kama hao ambao wanawadanganya kwamba wana hiyo video ya Aslay, basi kitu ambacho kinatakiwa msitoe kwanza pesa, wawape hizo video mtazame, alafu baadaye ndio mwape pesa. Hao ni matapeli, wanajipatia kipato kupitia hiki ambacho kinaendelea. Video ya Aslay ninayo mimi peke yangu, hamna msanii yoyote, hamna mtu yoyote mwenye video ya Aslay. Na asikudanganya mtu yoyote kwamba ameshawahi kuiona video ya Aslay. Mimi ndo ninao na nimeahidi kuitoa video ya Aslay baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sitaweza kuitoa hii video mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa sababu najua nitaharibu funga yangu na vile vile nitaharibu saumu za wengine ambao wamefunga. Kwa hiyo ndio maana nimeuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuahidi ya kwamba nitaachia video ya Aslay baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba siku ambayo watu watakula Idi na ndio siku ambayo mimi nitaachia video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya ndugu yetu Aslay kuonesha ujeuri kwake, kukataa ofa ambayo amepewa na mwanadada Mange Kimambi ili asainiwe na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye record label yake ya Wasafi, na ndio maana ameamua sasa kumtengenezea mazingira ya kumchimba na kuanza kumchafua kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba ana hiyo video yake ambapo ame screenshot na kuonesha. Kwa hiyo kuna mdada hivi sasa ana trend kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye ndo alishiriki na bwana mkubwa Aslay, lakini yote kwa yote mwanadada Mange Kimambi anakuja kuyazima na kusema kwamba hao wote ambao hivi sasa wanataka kutrend wanapitia upepo tu wa bwana mkubwa Aslay, lakini sijawahi kuivujisha hii video na wala hamna mtu ambaye amemuona mdada wa aina yoyote. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua mijadala mingi sana baada ya maneno haya kuendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Lakini kwa bwana mkubwa Aslay Isihaka mpaka hivi sasa bwana anakuwa kama haamini juu hiki ambacho kinaendelea, lakini watu wamemsanua kumwambia kwamba huenda ikawa ni kweli, kwa sababu mwanadada Mange Kimambi amekuwa akitumia pesa nyingi sana kuwalipa hawa wanawake ili muweze kukutana nao katika swala zima la kimapenzi, na mnapokutana nao basi huwa wanawarekodi bila nyinyi kujifahamu, na hizo video wanaenda kuuza kwa mwanadada Mange Kimambi, na ndio maana anakuwa na jeuri kubwa sana ya kuweza kumcontrol msanii yoyote yule hapa nchini kwetu Tanzania. Na kuna siku alishawahi kufungua kusema kwamba hahitaji urafiki na msanii yoyote hapa Tanzania kwa sababu wasanii kutoka Tanzania ndio wanamuingizia kipato. Endapo kama atakuwa na urafiki nao basi huenda akawaonea huruma juu ya kuvujisha mambo yao, na ndio maana amekuwa hataki urafiki na msanii yoyote hapa nchini kwetu Tanzania, na kusema kwamba huenda kidogo labda mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua mijadala juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini kubwa zaidi ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media kwamba mwanadada Mange Kimambi bana kutoka Marekani amewasanua watu pamoja na Aslay ya kwamba kwanza kuambia watu hawana hiyo video yake bwana mkubwa Aslay Isihaka, hiyo video anayo yeye peke yake, na kumsanua bwana mkubwa Aslay Isihaka kumwambia kwamba kama aamini ya kwamba hii video anayo basi asubiri baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ataiachia hiyo video na kila mtu ataiona na hata yeye mwenyewe pia ataiona, kwa sababu ndio video ambayo anaitegemea kumpatia pesa nyingi sana kuliko video zote ambazo zishawahi kutrend, kwa sababu amepata DM nyingi na watu wanamsumbua sana kuiona hiyo video. Nadhani kwamba hii video ya mwanadada Mange Kimambi kwa bwana mkubwa Aslay Isihaka unahisi kwamba ni kweli anayo au ni trending tu ambazo zinaendelea, na unadhani kwamba baada ya kuivujisha hii video Aslay Isihaka ataweka wapi sura yake? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy. Wale mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo update nyingine kazi zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.